Mgombea huyo wa kiti cha urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ameanza kampeni zake mkoani Geita akitokea mkoani Kagera na kupokelewa kifalme na mamia kwa maelfu ya wakazi wa mkoa wa Geita na viunga vyake, achilia mbali mikutano ya papo kwa hapo kutokana na kusimamishwa njiani na wananchi, amewaahidi wachimbaji wadogo wadogo kuwaongezea maeneo ya uchimbaji sambamba na kuboresha shughuli za uchimbaji ili wathaminiwe na kunufaika na maliasili zilizopo hapa nchini.
Nitaongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo, lakini si hiyo tu, tutaanza kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo wadogo, tutatoa vifaa vya kuchimba, tutawaletea vitendea kazi. Lengo letu katika awamu ya tano ni kuhakikisha wachimbaji wadogo wadogo wathaminiwe sawasawa na wanavyothaminiwa wachimbaji wakubwa wakubwa.
Aidha, Dr. Magufuli ameonyesha kuguswa na kusononeshwa na vitendo visivyo vya kibinadamu vya mauaji ya vikongwe na watu wenye Albinism katika mikoa ya kanda ya Ziwa na kuwasihi kuachana vitendo hivyo vinavyotokana na imani potofu.
Na mimi nataka niwaeleze, albino, walemavu wote wanatakiwa kuishi kwa amani katika nchi. Ni lazima watu wote tumuogope Mungu, tumtangulize Mungu. Mambo ya ushirikina hayatatupa maendeleo. Ni lazima siku zote tumtangulize Mungu, tumuogope Mungu.
Awali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Geita, Joseph Kasheku Msukuma, amewasilisha ombi maalum kuhusu masuala ya maliasili, madini yakiwemo, ili changamoto hizo ziweze kutatuliwa na serikali ya Magufuli ya awamu ya tano.
Wachimbaji wadogo wadogo wa Geita tuliporwa maeneo yetu wakamilikishwa wazungu na matajiri wanaokaa Dar es Salaam. Kwa kuwa wewe ni mtu wa kazi, ukisema kitu kinafanyika, na kwa kuwa watu wa Geita tumechoka kudanganywa, tunakuomba baada ya tarehe 25 liangalie faili la wachimbaji wadogo wadogo, maliza huo mgogoro mara moja.
Dr. Magufuli ambaye tangu awali amejipambanua kama kiongozi asiyependa rushwa na ufisadi kwa namna ya pekee, akautaka utitiri wa watu waliohudhuria mkutano wake kuwazomea aliowaita mafisadi.
Muwazomee tena mafisadi. Geita oye!
Ni makumi kwa maelfu ya wakazi wa mji wa Geita na viunga vyake ambao wamekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kusikiliza sera za mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli. Emmanuel Buhohela, ITV, Geita.